Usiwe na wasiwasi Sekilonge. Nina maongezi nawe tafadhali. Ni kwa muda mfupi tu.
Sawa, unaweza kuongea nami.
Sikiza Sekilonge. Jina langu naitwa Mio. Nina maongezi nawe kuhusu maisha yetu.
Maongezi kuhusu maisha yetu?
Ndio.
Ehe, nakusikiliza.
Ni hivi binti mrembo. Nimevutiwa sana nawe. Hivyo naomba uniridhie ili niweze kufunga ndoa na wewe.
Hakika sikufahamu kiundani. Isitoshe, sijai kukuona kabla ya leo.
Ni kweli kabisa Sekilonge. Lakini penzi huimarika hata jangwani, ili mradi jangwa hilo lio limeridhia.
Lakini ni mapema mno kwangu kukupa jibu la kukubali, kwani nahitaji kukuchunguza.
Naijua hofu yako mrembo. Mimi ni mtu mzuri sana kwako.
Mama alinitaka ni mgumu kama chuma cha pua. Tena akanambia mwanamke aliyefundwa kikamilifu hulinga kidogo kabla ya kukubali.
Kufahamiana huanza na kutofahamiana. Na hata sasa umeonyesha kuwa wewe ni chuma cha pua. Maana wenzako waliotangulia walinikubali waliponiona tu. Tazama nilivyokuwa na mvuto kama almasi vile. Unanionaje? Mbona unaninyamazia?
Sio kwamba nakunyamazia, bali najaribu kutafakari.
Fikra zako na ziwe njema kwangu.
Tazama Mio, huu ni wakati mbaya sana kwangu.
Ukinikubali nitakuwa mume mwema kwako.
Bwana, usinishike hivyo, unanisimua.
Pole, lakini nihakikishie jibu zuri.
Hofu yangu ni kwa wazazi wangu, na hasa yule babangu akufikia.
Babako mzazi alivuma sana na habari zake zilifika mpaka kwetu. Yasemekana alikuwa mkali kama pilipili na alipenda sana.
Tafadhali Mio, usijaribu kukumbusha habari za marehemu baba yangu.
Samahani sana, lakini nahisi baba kwa kamba kutendea haki. Hebu fikiria, msichana mrembo na mdogo kama wewe kuokota kuni peke yako kwenye pori zito kama ile. Ukinikubali, adha zote utazisikia kwa jirani zako.
Njoo nyumbani ufunge ndoa nami.
Hofu yangu ni kwa babako mdogo. Tafadhali niruhusu nikung'ate sikio.
Sawa, lakini usiniumize.
Naahidi.
Asante. Haiwezekani kabisa Mio.
Kwa nini unaumiza moyo wangu Sekilonge?
Tazama Mio, huu ni wakati mbaya sana kwangu.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote Waswahili wanasema ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Na haraka haraka haina baraka.
Chelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Ah, Mio, subira yavuta heri.
Sawa Sekilonge, naomba tusogee pale pembeni ili tuweze kuongea vizuri. Usijali Sekilonge, ni kwa muda mfupi tu, alafu utakuja kuendelea na shughuli na mambo yako.
Sawa.
Twende basi.
Nenda mwenyewe.
Sawa, twende.